Ndiyo, niliwaeleza ya kwamba mambo haya yote nina ushahidi nayo. Mambo haya yote yana ushahidi mkubwa wa kutosha, kwa sababu kanuni na misingi kutoka Kemet zimeshaeleza. Msingi wa kwanza, kwa nini hizi kodi zimetoka nje ya Kemet kuharibu mpango na kuita Freemason ni kama chama cha watu wenye imani potofu ama chama cha watu wenye kuamini nguvu za giza na ushetani. Niliwakatalia mara nyingi sana, si kweli, na leo naendelea kukataa. Leo nitakuwa na mchanganyiko wa baadhi ya vitu vichache ambavyo vitakufanya unyanyuke. Jambo la kwanza ni ufahamu wewe na maisha yako. Hukuumbwa uwe masikini, hukuumbwa uishi katika tabu, uliumbwa na ufahamu. Lakini watu wachache walichukua hiyo advantage ili wawe watawala na wakutawale wewe. Wamefanya hadithi ya maisha yako iwe ya kimaskini, wamekufanya uwe mnyonge zaidi ili wakutawale, kwa sababu utawala wowote unakuhitaji wewe uwe maskini, uwe mnyonge. Ndio swali lingine ambalo nimeulizwa pia, Freemason wana human blood sacrifice, kafara za wanadamu. There is no human blood sacrifices. Hakuna kafara za wanadamu. Tunapohitaji kumnyanyua na kumuinua mtu atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maana yake tunahitaji awe na ndugu marafiki, na ndugu na marafiki hao waishi katika maisha ya furaha na amani. Kuna haja gani ya kufanya huo udhalimu? Hakuna. Mungu ndio muumbaji wa kila kitu, lakini unajua nafasi ya Mungu, wewe ndio mfano wake. Hayuko mawinguni, hayuko ardhini, yuko kwenye nafasi yako. Uungu ni nafasi yako. Hatunyooshi sura zetu juu kusema wewe ulioko mawinguni, ulioko ardhini. Tunasema uko kila mahala. Anointing of septicis novus ordo seclorum. Mahala popote pale, si mawinguni, si mbinguni, wala haketi kwenye kiti chochote kile, amekaa mahala. Hata wewe hapo ulipo, ukiamua kuleta neno jema, basi neno jema litakuwa jema. Ukiamua kuleta neno baya, basi baya litakuwa baya. Kama ilivyokuwa hukumu ya baya na jema, ndivyo ilivyo kwenye nafasi ya uungu na uasi. Hata shetani wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe, kwa sababu hakuna nafasi ya kusema yuko pale. Unapotenda mabaya, basi kama ilivyo nafasi ya hukumu inayokupeleka mahakamani na ukahukumiwa kwenda jela, ndivyo ilivyo hukumu ya maisha yako. Nikaulizwa pia kwa nini Freemasonry inahusiana na nguvu za utajiri, na ili uingie huko ni lazima uwe tajiri. Ndiyo, imani yoyote ya mafanikio ya mtu anapokuwa na nguvu lazima amiliki mamlaka ya nguvu. Freemason ni imani ya watu wenye nguvu za mamlaka. Utajiri, sisi huwa tunaamini katika synagogue power, spiritual power, economical power, politician ama political power, social power. Kila mwanadamu ni lazima awe na nguvu, a power. Kama huna power, kama huna nguvu, huwezi kucontrol kila kitu kwenye hii dunia. Ndio maana leo naona dunia inatawaliwa na watu wenye nguvu, inatawaliwa na watu wenye nguvu, spiritual power, political power, economical power, political power, social power. Sasa wewe una nguvu gani? Ni kweli Freemason tunaamini mamlaka ya nguvu zetu. Ili uwe mtawala wa dunia ni lazima uwe na nguvu. Ili uwe na kitu chochote kwenye hii dunia lazima uwe na nguvu. Na ndio maana tunaona dunia mzima inatawaliwa na watu wenye nguvu, kwa sababu kwetu ndiko inakotoka anointing, ile nguvu, power. Nikaulizwa, hata baadhi ya watumishi wanaosema ni watumishi wa Mungu wako huko, kila mtu ni mtumishi, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa serikali, mtumishi wa mamlaka fulani. Ndiyo, mamlaka kubwa ya mtu kujitambua iko kwetu. Hapa kuna watu na ufahamu. Ninajua maswali haya yatakuja kwenye ufahamu, na pia najua maswali haya yatakuja kwenye imani. Imani ya mtu ni kidonda kibichi, ukiitonesha unaweza kumjeruhi. Kila mtu awe na imani yake, kila mtu aamini katika nafasi yake, lakini tunaamini na tunaheshimu imani za watu wengine. Tunaheshimu na kuamini imani za watu wengine, na pia tunaamini mamlaka ya kiserikali na mamlaka zinazotengeneza sheria za nchi kwa upendo mkubwa wa nafasi ya kutoleta migongano. Tunaamini tawala na mamlaka zenye kusimamia amani bila kuleta migongano ya kivita wala chuki. Tunaamini hizo ni mamlaka sahihi. Kwa hiyo ili uwe Freemason member pia uwe na imani ya kuamini kwa mamlaka zote zinazokuzunguka za kidini mpaka za kiserikali. Ndiyo, leo ni siku ambayo Ninaweza kuyajibu yale maswali niliyoulizwa. Nikaulizwa swali lingine, shetani ni nani? Mbona yasemekana Freemason wanaabudu shetani? Shetani ni laana. Kama utakubali maisha yako yawe na laana, basi wewe ndiyo shetani. Kama utakubali kuua, kusema uongo, kudiriki kufanya mambo mabaya, wewe ndiyo shetani, kwa sababu hata hukumu hiyo itakuhukumu wewe, sio huyo shetani. Hakuna atakayekamatwa. Ukiua, sheria za nchi zitakushtaki kwa sababu wewe ndiye uliyeua. Hatuamini neno wala hatumjui shetani. Hatujui shetani wala hatuamini kwa ushetani, lakini ni neno linaleta maana ya mlaaniwa, mtu mwenye uovu. Kwa hiyo wewe ukiwa mwovu, sheria na uovu huo utakuhukumu hapo hapo. Katika ufahamu wa Anunnaki 62 inasema Jezebel, chochote unachokifanya ndio kinaweza kukuletea matokeo mabaya ama mazuri. Nikaulizwa maswali mengine. Biblia inasema siku za mwisho watainuka manabii wa uongo. Siku za mwisho ni zipi? Siku za mwisho ni kuyaandaa maisha yako. Hizo ndio siku za mwisho. Ukiandaa maisha yako vizuri, hizo ndio siku zako za mwisho. Ukiandaa maisha yako vibaya, ndio siku zako za mwisho. Tunaamini siku za mwisho kwa sababu mwanadamu ni energy. Namna unavyoandaa maisha yako ndio siku zako za mwisho. Maswali mengine nikaulizwa, mtu anawezaje kujiunga na Freemason? To become a Freemason member ni lazima uwe na mtu ambaye ni Freemason member. Hadithi za kujiunga kwenye mitandao na watu usiowafahamu ni utapeli. Ndio maana katika ile accepted Masonic link tunasema sheria ya kwanza ni lazima uwe accepted, ukubalike na ile mamlaka. Ndio maana huwa tunalipia ile pete ya Mfalme Suleiman, accepted Masonic link kwa sheria, lakini si unampigia mtu simu na humfahamu na anakwambia yeye ndio Master Sure na sauti ameiga na sura wengine wamechonga kama ya kwangu. Sheria ya mwisho inasema to be one ask one, kuwa mmojawapo lazima umtafute mmojawapo. Akaunti huko TikTok baadhi zimeandika matangazo, jiunge. There is a lot of scammers. To be one, ask one, but not everyone. Anointing of Septis Novus Ordo, Ordo Seclorum, La Sham la Flash.